Sababu leo kuna mkusanyiko mkubwa wa wazazi, nitaka nisisitize tu kwamba wazazi, michezo ni sehemu ya elimu. Waruhusuni watoto wenu wacheze, kwa sababu michezo sio tu afya wala sio tu burudani, lakini vile vile ni ajira, tena ajira ya uhakika kweli kweli. Na sasa hivi ukiangalia utafiti uliofanywa na shirikisho la soka duniani, mchezo wa mpira tu wa miguu, ni watu milioni 270 duniani wanacheza mpira na wengine wako katika usimamizi wa soka, makocha, marefa na wasaidizi wao, milioni 270 ambao ni kama 4% ya watu wote duniani. Ukichanganya na mashabiki, utafiti unasema mashabiki wa mpira wa miguu tu wako bilioni 4 duniani. Kwa ukichanganya mashabiki pamoja na wachezaji, basi ni zaidi ya nusu ya watu duniani. Maana duniani tuna watu jumla bilioni 7.7. Kwa hiyo michezo ni kitu muhimu, ni kiwanda kikubwa ambacho tusidharau hata kidogo. Tukidharau tunajirudisha nyuma sisi wenyewe. Lakini tatu, leo ni siku ya mahafali, nayo ni siku kubwa sana kwetu. Mahafali ya 15 kwa darasa la 7 Bethel Mission, shule yetu hii hapa, lakini vile vile kampasi ya Msakuzi ambayo leo ni mahafali yao ya kwanza. Nimesikiliza kwa makini sana risala ya vijana wetu. Kwanza nipongeze sana watoto wa shule hii, so kama ndio kielelezo kwa Kiingereza cha hali ya juu kizuri kweli kweli. Ni Kiingereza kilichokwenda shule, utafikiri nasikiza hotuba ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hongereni sana vijana. Lakini pia nimeona mahubiri hapa madogo yakiendeshwa na kijana wetu hapa wa Kiingereza. Na kuombea kwa Mungu, kijana wangu uje uwe mhubiri wa kimataifa muda si mrefu kutoka sasa. Na mimi sioni tofauti yako na watu, ni kipaji cha ajabu sana. Lakini pili, nimemwona binti alikuwa anafanya ukalimani. Naomba niwaambie wazazi, ukalimani sasa hivi ni kazi ambayo inatakiwa kwa nguvu kweli kweli, lakini unahitaji kipaji cha hali ya juu. Nisiwadanganye, leo hii Tanzania hatuna wakalimani zaidi ya 20. Ni aibu. Huyu binti nimemsikiliza, ninawajua wakalimani wengi na sijawahi kuona kipaji cha ajabu katika umri huu cha ukalimani. Na waomba wazazi, msimlazimishe mtoto kusoma vitu vingine, aendelee kusoma, aende chuo kikuu, kuna somo maalum la ukalimani na ajifunze lugha ya Kichina. Na uhakika huyu mtoto maana tunataka watu bora, huyu atakuja kuwa mkalimani ofisi ya rais, atakaye kuandamana na rais wa nchi. Ana kipaji cha ajabu. Nimeshangaa, kuna sehemu nilikuwa najaribu kuwahi kutafsiri mimi mwenyewe, alikuwa ananiwahi pamoja na madigrii yote niliyo nayo. Vile vile watoto wameongelea ujenzi wa jengo jipya. Kwa kweli na wameniambia nichangie. Sikujiandaa kuchangia, lakini kutokana na vipaji nilivyoviona hapa, hii shule nimeivulia kofia. Rekodi yake yenyewe kwa rekodi tu ya kufaulisha watoto ni ajabu. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho nilikiona hapa. Ndio maana mlipokuwa mnaimba vijana wangu, mnaimba kwamba shule yenu hii ni shule unique. Nakubaliana na nyinyi, ni shule yenye upekee, kwa sababu mbali na masomo, swala la maadili limewekwa mbele. Kuna mapasta hapa, nao ni sehemu ya maisha yenu. Mnatoa Tanzania walio bora sana hapa, hasa kipindi hiki cha utandawazi Ambapo maadili yanaharibika, tuna kazi kubwa sana sana kulinda maadili, na tunapotumia nguvu kubwa tunapigiwa kelele kwamba tunavunja haki za binadamu. Mnatusaidia sana kwa kweli. Kwa hivyo mimi nitalazimisha wenzangu ofisini watanisaidia.
Ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.